Online TV.
Wote mnajua chama hiki kinaelekea mwaka 2022 ambao tutakuwa na uchaguzi wa ndani wa chama chetu. Tatizo kubwa tulilonalo muda huu, badala ya kuhangaika na usimamizi wa ilani, tuko bize kupanga safu za kugombea nafasi mbalimbali. Hapa ni kwa huyu na pale ni kwa yule. Chama hiki sio cha kupangana safu, na wote tutaowabaini wakihangaika na hilo tutachukua hatua, ndio wajibu wetu. Nafasi hizo bado muda wake. Sasa hivi chama mkoa wa Dar es Salaam mwenyekiti wake ni mama nani? Wenye viti wa wilaya wapo, wabunge wapo, madiwani wapo na mamea wako pale. Waacheni watu wafanye kazi. Acheni tabia ya kupanga safu za uongozi. Tabia ya kupanga safu za uongozi zinatusababishia kupata viongozi wa hovyo wasiotosha kwenye maeneo yao, kwa sababu huyu ni rafiki yangu, akipika muogo ananigawia kipande na mimi huyu ndiye huyo huyo. Haiwezekani. Huyu rafiki yangu chake changu ndio anafaa kuwa katibu, mwenyekiti, sijui mwenezi. Hapana, hilo tutasimama na niwahakikishie, narudia, niwahakikishie sekretarieti yangu pamoja na kamati zote zinazosimamia maadili ndani ya chama hiki zitakuwa timamu kuhakikisha hilo halivuki kwenda mbele. Kwa ambao hawaamini, muda ni shahidi mzuri. Nisisitize tena, chama hiki sicho chama cha kugawa nafasi. Nafasi zikifika muda wake, watu waombe kwa mujibu wa utaratibu, kanuni na katiba yetu. Tumejiwekea mfumo mzuri sana wa kupokezana madaraka na wachaguzi zetu. Tusitumie muda usio wa uchaguzi kufanya mipango na mikakati ya chaguzi. CCM oye! CCM oye! Ni aibu sana kuona leo tuko mwaka wa pili tu baada ya kumaliza uchaguzi mkuu, wapo watu eti anatengeneza mazingira ya kuwa mbunge. Uwe mbunge wapi? Kwa uchaguzi upi? Yupo mtu bize anapita pita eti anatafuta udiwani. Acha watu wafanye kazi. Acha watu wafanye kazi. Chama hiki sio chama cha uchaguzi tu siku zote, ni chama cha kuhangaika na mambo ya watu, kuhangaika na changamoto za watu, kuhangaika na fursa kwa ajili ya wananchi. Naomba sana hilo. CCM oye! CCM oye! Mwisho nirudie tena, chama hiki ni chama kikubwa sana na chama chenye historia ndani ya Afrika na duniani. Chama hiki kazi yake ni uongozi. Chama hiki kazi yake ni kutengeneza uongozi na kutoa uongozi kwa nchi. Kimepewa dhamana kubwa sana. Tukiichezea dhamana hii, Mwalimu Nyerere alisema chama legelege huzaa nini? Sijasikia. Chama legelege huzaa nini? Sasa chama hiki cha kihistoria chenye historia ndefu na kubwa kinachoongozwa sasa na jemedari Mheshimiwa mwenyekiti wake Samia Suluhu Hassan, si chama cha kuhangaika na mambo madogo madogo. Ni chama cha kuhangaika na mambo makubwa, mambo ya wananchi, kutengeneza fursa na kutengeneza mipango ya maendeleo. Niwapongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Nikiwa njiani nilikuwa nasikiliza mkiwa Kariakoo na waziri wetu wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, na nifikishie pongezi zangu kwake. Wameenda Kariakoo leo Jumamosi kuhangaika na machinga.
Kwa mtu asiyefikiria anaweza akaona hawa machinga kwa nini wawachukue viongozi leo siku ya weekend kuhangaika na mambo yao. Ngoja niwaambie, chama hiki hakijawahi badilika kushughulika na matatizo ya watu. Chama hiki ni cha kuhangaika na matatizo na changamoto za watu. Kazi ya machinga, machinga anatafuta fursa ya mlo. Muda wote yeye amejiposition kutafuta nini? Mlo. Akiwa anatafuta mlo, wewe usipomwekea utaratibu atatafuta utaratibu wake. Si ndio ukweli? Wewe una wajibu wa kumtengenezea mifumo ya yeye kufanya biashara, umtengenezei. Kuna mwaka mmoja wilaya moja ilifanya uamuzi ikawapeleka kwenye barabara moja inaitwa Lindi Street, kule nyuma kule Ilala, nyuma kabisa kule. Wakasema eti watu wajipange pembeni ya reli kule, eti wafanye biashara, wanaitwa machinga. Wameenda kule wameharibu mitaji yao. Kwa nini wasirudi huku katikati kutafuta fursa? Lakini kurudi kwao kuendane na mipango yetu ya kuwaweka maeneo ambayo watakuwa salama, hawataleta usumbufu kwa watu wengine na watafanya biashara yao. Na ninaamini jambo hilo limepata dawa. Jambo hilo limepata, na dawa yake ni nani? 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 Mwisho kabisa, lazima viongozi wa chama hiki tujiepushe na migogoro isiyo na sababu. Tujiepushe na maneno maneno yasiyo na sababu. Lazima tujue tuna wajibu wa kuhakikisha serikali yetu inatimiza wajibu na majukumu ya kujenga na kutimiza utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Tukiacha tukabakia sisi bize tunanyoshiana vidole, ilani yetu haitatekelezeka kwa kiwango tulichokiahidi. Na hapo mtatupa kazi kubwa ya kuanza kuomba tena kushika dola huko mbele, jambo ambalo sisi hatupo tayari. Tumepewa jukumu hili. Wewe kama huwezi kusimama kwenye nafasi yako, tutakusaidia kukutafutia mwenzio atayesimama vizuri. Tukiona misuguano, mivutano, kunyosheana vidole na kusutana sutana kusiko na maana, huo muda ungekuwa wa msingi sana kama tungeutumia kujadili matatizo ya wananchi. Tukiona hayo yanatokea, sisi tutachukua nafasi ili kuweka mifumo mizuri ya kuhakikisha hayo yanatokea. Na nikupongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Tumezungumza mapema juzi jioni, tukakubaliana, ukanihakikishia hayo yanakwenda kuisha. Na kweli jana nimeona changamoto kadhaa pamoja na mikoa mingine iliyokuwa na changamoto, hayo mambo yameisha. Nisisitize, tuna kazi kubwa ya kuwatumikia wananchi, sio kupiga maneno. Tuna kazi kubwa ya uongozi, tuna kazi kubwa ya kuhangaika na matatizo ya wananchi. Tuache tuhangaike na matatizo, tuache tuhangaike na matatizo, tuache maneno maneno. Nimeeleza kwenye upande mwingine, lakini tuna changamoto kwenye miundombinu, barabara, maji. Sasa hivi Dar es Salaam ni almost 90%, lakini pamoja na kwamba ni 90%, bado kuna maeneo hayajapata huduma ya uhakika. Maeneo hayo ni kama kule jimbo la Kibamba, maeneo baadhi ya jimbo la Kawe, maeneo baadhi ya jimbo la Kigamboni, maeneo baadhi ya jimbo la Mbagala na maeneo mengine. Ni lazima tuweke msukumo wa kupeleka maji kwa wakati kwa wananchi. Hii huduma tumeahidi na ilani yetu inasisitiza, na sisi kazi yetu ni kuhakikisha maji yanawafikia wananchi. Lakini Dar es Salaam kuna kachangamoto kamoja kakubwa sana. Eneo kubwa la ardhi yetu halijarasimishwa. Na hapa katikati Wizara ya Ardhi ilikuja na mpango wa urasimishaji wa ardhi ndani ya jiji la Dar es Salaam. Wananchi wengi wakajiunga kwenye mfumo wa urasimishaji na wakalipa na fedha zao. Mpaka leo wamebakia na hadithi kwa sababu zoezi halijakamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, najua una kamisa wako. Jambo hili ni lazima lisukumwe lifike mwisho. Mwananchi anatoa fedha yake ili apate matokeo. Akipata ile hati itamsaidia sana kuwa na uwezo na uhuru wa kukopa Na kupata mtaji wa kufanya shughuli zake za maendeleo. Tukiwaacha muda mrefu wanahangaika na hilo, tutawakwamisha na tutawaletea usumbufu mkubwa. Lakini Dar es Salaam ndio kitovu cha migogoro ya ardhi. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Nalo ni lazima litengenezewe programu ya kulimaliza. Wananchi wanapoteza muda mwingi sana kuhangaika kutafuta haki zao kwenye ardhi. Tusipokuwa na mpango kabambe wa kuhakikisha kama serikali ndani ya mkoa tunawafikia wananchi na kuwasikiliza na kutatua changamoto zao, wananchi wetu watapata endelea kuwa na shida kubwa. Wataacha shughuli za kujitafutia kipato na riziki, watajielekeza kwenda kuhangaika kutafuta haki ya ardhi na haki zao nyingine. Tukiendelea hivi tunawapotezea muda wananchi wetu. Ni lazima tuwe na kipindi na tuweke ukomo wa mambo. Kama ni mgogoro, basi tuusikilize, tuufikishe mwisho ili wananchi wajielekeze kwenye shughuli za maendeleo. Na mimi sina mashaka hilo litakwenda nalo kufika mwisho. Mwisho kabisa, nirudie kuwashukuru sana. Kuna mambo mengi ambayo kweli tunahitajika kuzungumza, lakini leo jamani, tumekuja tu kujitambulisha na haya si yanatosha. Mimi niwashukuru sana kwa mapongezi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.